Walio nje wajikaze waingie. Basi tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kuianza ibada yetu ya asubuhi ya leo. Kwa hiyo tutakwenda kusimama kanisa yote mzima. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru we. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru Baba. Niseme nini Baba? Niseme nini? Niseme nini? Ye uhai umetupa, ulinzi umetupa, tuseme nini Bwana? Kwa yote twashukuru Baba. Niseme nini? Niseme nini? Oh, haleluya, nashukuru. Basi chukua muda huu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu anayoyatenda mchana kama vile usiku. Umshukuru Mungu kwa sababu yeye yuko mwema, kwa sababu kwa muda huu wengi wamebadilishwa majina, lakini wewe bado uko hai. Fungua kinywa chako na upate kwenda kumshukuru Mungu. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama kwa muda kama nao tunaenda kuchukua fursa hii Bwana ya kulisante jina lako kwa kibali, ya kulishukuru jina lako Bwana kwa kuturuhusu tuwe mahali hapa kwa muda kama na huu. Baba, tazama wengi walitamani wapate kibali kama na hiki, lakini haikuwezekana kimbilio. Sisi ambao tumekuja mbele ya uso wako hatuko wazuri wala hatuko watenda mema kuzidi wale ambao hawakupata kibali kama na hichi Bwana, lakini neema yako ya Golgotha Bwana imetosha kwa ajili yetu. Hivyo Bwana ukatukusanyisha mahali hapa, ukaendelea kutupa pumzi ya uhai, ukaendelea kutulinda na kutuchunga mchana kama vile usiku, wiki yote nzima Bwana, hadi leo tunakwenda kukusanyika mbele za uso wako kwa ajili ya kukuabudu na kukuinua. Hivyo nasema acha utukuzwe, nasema acha uhimidiwe, nasema acha uinuliwe. Utukufu kurudilie wewe, heshima zikurudilie wewe milele na milele. Asante kimbilio, asante msaada wangu kwa kulinda kila mtoto wa kanisa la Neema mahali popote walipo, kadhalika magonjwa ya kila aina, kadhalika Bwana udhaifu wa kila aina, lakini unaendelea kuonekana kuwa Mungu, unaendelea kutupa uhai, unaendelea kutuamsha mchana kila usiku, kila asubuhi. Acha jina lako lihimidiwe kwa sababu unastahili, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini. Cha kutumaini sina ila damu ya Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina Yesu, sina wema wa kutosha. Haleluya. Cha kujivunia sina mimi ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina Baba, damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Safishe na kukupali mahali popote ulipo, ili upate kibali mbele za uso wake. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama naja mbele za uso wako nikitaji utakase na kuosha nafsi yangu, takasa na kuosha mawazo yangu, takasa na kuosha masemi yangu, takasa Bwana kwa lolote lile nililokutenda ambalo Bwana lililo kinyume na cha mapenzi yako. Ninahitaji unitakase na kuniosha, kwa sababu nikisema kwamba sikutendee dhambi Bwana, ninafanya wewe kuwa Mungu na wewe haujawahi kuwa Mungu hata siku moja. Hivyo Bwana, wewe wanijua vema kuliko gesi hata mimi mwenyewe ninavyojijua Bwana. Ndio maana kwa muda kama nao ninakwenda kuomba damu yako ya thamani, ninakwenda kuomba damu yako iliyomwagika msalabani itutakase na kutuosha, itusafishe na kutupale, initakase na kuniosha, ioshe familia yangu yote mzima, ioshe mke wangu na wanangu, itakase kila mmoja aliye mahali hapa Bwana. Takasa baba, takasa watoto, takasa vijana, takasa kila mmoja na walio njiani Bwana, waingiapo mahali hapa wakute damu yako imetanda hema kwa ajili ya takasa kila mmoja. Asante kimbilio, asante msaada wa karibu, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini, amen. Utukaribie Baba, tunakuomba Baba, tunakuomba. Utukaribie Baba, tunakuomba. Baba, tunakuomba. Utukaribie Baba, tunakuomba. Baba, tunakuomba. Utukaribie Baba, tunakuomba. Baba, tunakuomba. Utukaribie Baba, tunakuomba Baba. Baba, tunakuomba. Iyo saa ina enea Baba, tenda kazi. Inaenea Baba, tenda. Iyo saa ina enea Baba, tenda kazi we. Enea Baba, tenda. Iyo saa inaenea Baba, shusha uwepo we. Inaenea Baba, tenda. Iyo saa inaenea Baba, shusha roho. Enea Baba, tenda. Iyo saa inaenea Baba, tenda kazi we. Enea Baba, tenda. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Basi halika presence ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Umwambie Mungu haongoze maisha yako, aongoze nyayo za miguu yako, aongoze mwenendo wako ili upate kumaliza mwendo salama. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama kwa muda kama na huu tunakwenda kualika presence ya Roho Mtakatifu. Tunaalika Roho wako Bwana haongoze akili zangu, aongoze mawazo yangu, aongoze masemi yangu, aongoze miguu yangu, aongoze mwenendo wangu, aongoze kanisa yako Bwana. Kanisa hii Bwana, tunahitaji kuongozwa nawe. Tunahitaji wewe ututawale. Tunahitaji uwepo wako ushuke na kumiminika katika ibada ya siku ya leo. Tunahitaji uwepo wako Bwana uendelee kutukuzwa katika wanawako mahali hapa na katika nyumba zetu tunazoketi, ili kila siku Bwana utukufu ukurudilie wewe, heshima zikurudilie wewe. Onekana Bwana kwa ajili ya kila mtoto wa kanisa la Neema na kila nyumba zetu Bwana. Onekana kuziongoza, onekana kuzitawala. Roho wako Bwana haketi katika mioyo yetu. Roho wako Bwana aketi katika nyumba zetu. Roho wako Bwana aketi ndani ya watoto wote wa kanisa la Neema, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Onekana Mungu wa kuita na kuitika, uhimidiwe uinuliwe kwa sababu unastahili. Tunalisante jina lako na kulinua. Amen. Tutaharibu na kukemea makusudi yote ya mwovu ibilisi. Haribu na kukanyaga nguvu zote za shetani katika maisha yako. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu.
Tazama, ninakwenda kuharibu na kuteketeza kila nguvu zote za ibilisi, pepo wa magonjwa ndani ya watoto wa kanisa la Neema, pepo Bwana za udhaifu ndani ya watoto wa kanisa la Neema, kila nguvu zote za shetani ambazo zinazoweza kujiinua kwa ajili ya kanisa Bwana, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kila mtoto wa kanisa la Neema aliye mahali hapa, ninaharibu na kuteketeza, ninabomoa kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Na kila mtoto wote wa kanisa la Neema mahali popote walipo Bwana, ninakwenda kuharibu na kuteketeza makusudi yote ya shetani, makusudi yote ya ibilisi. Ninaitangaza kushindwa kwa uweza wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba na haja zenu zijulikane machoni pa Bwana. Nina imani ya kwamba kila mmoja anayohitaji, kila mmoja anahitaji. Hitaji yako inaweza ikawa upate kazi, hitaji yako inaweza ikawa upate mke, upate mme, upate watoto. Unahitaji. Wengine mahitaji ni kusema wapate nationality, uwe Mswidi, unahitaji. Haleluya. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kumwonyesha Mungu hitaji ulionalo. Yawezekana hitaji linalokusumbua ni kwamba Mungu amponye ndugu yako wa karibu mahali pale alipo. Kwa hiyo huu ni muda mzuri wa wewe kuongea na Mungu na kumwambia hitaji yako. Haleluya. Mahitaji yetu Baba, he, mahitaji yetu Baba uyajibie. Oh, mahitaji yetu Baba uyasikie, mahitaji yetu Baba, mahitaji yetu Baba uyasikie. Yetu Baba, mahitaji yetu Baba uyasikie, mahitaji yetu Baba, mahitaji yetu Baba uyasikie. Yetu Baba, mahitaji yetu Baba uyasikie, iyo mahitaji yetu Baba, mahitaji yetu Baba uyasikie. Iyo Baba yangu Baba, mahitaji yetu Baba uyasikie, mahitaji yetu Baba, mahitaji yetu Baba uyasikie. Iyo Baba yangu, mahitaji yetu Baba uyasikie. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kwetu anakuitika kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, unajua mahitaji ya moyo wangu, unajua mahitaji ya familia yangu. Baba, nakukabidhi mahitaji ya mimi na mke wangu mbele za uso wako. Usingelinyamaza Bwana, onekana kwa ajili yetu Bwana, onekana kwa ajili ya nyumba yetu kimbilio, onekana Bwana, usingelinyamaza mchana kama vile usiku. Tunakulilia kimbilio, uonekane kwa ajili ya mahitaji ya kila mtoto wa kanisa la Neema aliye mahali hapa Bwana. Tazama, unajua mioyo yao, unajua ni kipi wanachokuomba mchana kama vile usiku. Ninahitaji Bwana uonekane kujibu kimbilio, ili wakushuhudie mahali hapa, ili walishuhudie jina lako popote waendapo. Utukufu kurudie wewe, heshima zikurudie wewe, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini, amen. Tukae basi, tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kushuhudia makuu na maajabu ambaye Mungu amekutendea. Ikiwa Mungu amekutendea jambo kubwa katika wiki, ni muda mzuri wa kumwaibisha shetani ili upate kwenda kumshukuru Mungu. Karibu. Shuhudie tuone Yesu anakupenda. Naona Yesu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kumwomba Mama Bushiri Apate kusimama na kumshukuru Mungu kwa shukrani zote zile ambazo Mungu ametenda na atakazozitenda. Karibu kwa maombi.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kusikia nyimbo kutoka kwa kwaya yetu. Tutaipokea kwaya kwa wimbo mmoja tu, kwa wimbo mmoja. Baada ya pale wataunganisha kwa sifa na maabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuipokea kwa yetu tunapiga makofi na vigeregere. Chapa makofi, makofi na vigeregere. Karibuni kwaya.
Pigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani.
Haleluya, haleluya. Tusimame. Ni muda wa kumwabudu Mungu, muda wa kumchezea Mungu. Karibu tumwabudu Mungu sote kwa pamoja.
Bwana, parapanda ikilia nitaitwa.
Mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa.
Mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa.
Mbingu zikifunguka naamini Bwana,
Bwana
ikilia nitaitwa.
Yo, nangojea parapanda ili Baba.
Nangojea parapanda ili.
Yo, nangojea parapanda Baba ili Baba.
Nangojea parapanda ili.
Yo, nangojea parapanda Baba ili Baba.
Nangojea parapanda ili.
Yo, nangojea parapanda Baba ili Baba.
Nangojea parapanda ili.
Yo, nangojea parapanda Baba ili Baba.
Nangojea parapanda ili.
Oh, yule makutano na mawimbi.
Nangojea parapanda ili.
Yo, nangojea parapanda Baba ili Baba.
Nangojea parapanda ili.
Yo, Baba, nangojea parapanda Baba ili Baba.
Nangojea parapanda ili.
Yo, nangojea parapanda Baba ili Baba.
Nangojea parapanda ili.
Hakuna Mungu mwingine Baba.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine Baba.
Hakuna Mungu mwingine.
Leo, leo, leo la Bwana.
Leo, leo, leo la Bwana.
Leo, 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 leo la
Leo, leo, leo la Bwana.
Leo, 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 leo la Bwana.
Leo, leo, leo la Bwana.
Tuko basoda.
Kwa Yesu.
Uko basoda.
Kwa Yesu.
Tuko basoda.
Kwa Yesu.
Uko basoda.
Kwa Yesu.
Tuko basoda.
Kwa Yesu.
Uko basoda.
Kwa Yesu.
Roho wa Bwana shuka.
Shuka.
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 Tuko naye.
Mwokozi.
Tuko naye.
Mwokozi.
Tuko naye.
Mwokozi.
Tuko naye.
Mwokozi.
Karibu, karibu.
Karibu Yesu.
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 Amena. Amena.
Amena.
Amena.
Amena.
Amena.
Amena.
Amena.
Amena.
Amena.
Amena.
Amena.
Amena. Amena. Amena.
Sauti yako ukimwabudu Mungu wako, ndugu mpendwa.
Hakuna aliye kama na wewe Bwana. Unastahili utukufu, unastahili heshima Bwana.
Tunakuinua, tunakushukuru kimbilio, tunakutukuza mchana wa leo.
Ndio maana tunaliabudu jina lako.
Jina lako liinuliwe kimbilio, sababu wewe ni Mungu pamoja nasi kimbilio.
Asante Yesu, asante Yesu. Utabakia
Mbali kote tumetoka kimbilio, wewe ni Ebeneza kimbilio, inamaanisha kimbilio hadi mahali hapa kimbilio, wewe uko pamoja nasi.
wewe, utabakia Mungu katika maisha yangu, utabakia Ebeneza katika maisha yangu, utabakia yote katika maisha yangu. Oh, yatendayo Bwana yapita fahamu zangu.
Asante kimbilio kwa kuwa unatosha na kuenenda na maisha yetu. Mungu tunakuinua, tunakutukuza kimbilio mchana wa leo. Pokea sifa na maabudu kutoka midomoni mwetu kimbilio. Pokea sifa kutoka midomoni mwetu, msaada wa karibu. Maabudu na sifa zote ni zako Bwana. Hatujue tukulipe nini kwa wema wote unayofanya ndani ya maisha yetu kimbilio, tofauti ya kukutumainia na kukupatia sifa na shangwe kutoka midomoni mwetu kimbilio.
Tutakuimbia kwa vinubi, tutakuimbia kwa sauti zetu, tutakuhimidi, tutakuinua, tutakutukuza, tutaliabudu jina lako kwa yale uyatendayo mchana kama vile usiku.
Hakuna aliye kama na wewe. Liinuliwe na libarikiwe jina lako mchana wa leo, sababu milele na milele sifa ni zako. O Yesu, unatosha na kuenenda na maisha yetu. Uko Mungu mwema kimbilio, utukufu ni wako milele na milele kimbilio, hakuna aliye kama na wewe.
Yapita fahamu zetu, yapita fahamu zetu. Oh, haleluya! Kwa maana fadhili zako Bwana zadumu milele na milele.
Tunakushukuru kimbilio, maana uko Mungu mwema pamoja nasi.
Asante Bwana, asante Baba, uko yote katika yote, na utabakia kuwa Mungu wa
Asante kimbilio kwa kuwa uko pamoja nasi. Piga vigelegele ajili ya Yesu, ndugu mpendwa, maana unastahili.
haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi umebarikiwa na maabudu ya siku ya leo. Ikiwa umebarikiwa, piga basi makofi kwa kumrudishia Mungu utukufu. Haleluya. Basi tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kusikia neno la Mungu. Ni muda wa Mungu apate kwenda kunena nasi kwa siku ya leo. Basi tutaenda kumwalika Mama Mathias apate kwenda kumkabidhi mhubiri wa siku ya leo mikononi mwa Mungu. Karibu kwa maombi. Tuombe. Baba Mungu akuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama na mwacha mnenaji wa siku ya leo mikononi mwako. Kiomba Bwana umtumikishe kama upendavyo. Jaza mafuta Bwana, leta neno kwetu, na sisi tutakaolisikia neno la siku ya leo, utengeneze mioyo yetu Bwana, ili neno lipate kwenda kuanguka kwenye udongo mzuri. Hata wale watakaotufuata Bwana, utengeneze Bwana pia mioyo yao, ili neno walisikiapo Bwana lipate kujenga, kama jinsi ulivyosema ya kwamba mvua inyeshavyo Bwana, inaponyesha na kurudi Bwana inakuwa imeacha mimea imechipuka. Hivyo hivyo ndivyo tunavyohitaji neno la siku ya leo Bwana lichipue mioyo yetu na kila kitu ndani ya mioyo yetu vilivyokuwa vimeharibika, vilivyokuwa havitumiki tena ipasavyo, bali kupitia neno lako ya siku ya leo lilete uamsho. Mjaze mtumishi wako kwa jina la Yesu, amen. Piga makofi na vigeregere tunapompokea mhubiri wetu wa siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema hii ya kuwepo hapa katika nyumba yake. Hilo ni jambo la kumshukuru. Lakini pamoja na hiyo labda msimamizi amesahau mgeni. Tuko na mgeni wetu dada yetu pale, anaweza kusimama ili kwamba kanisa lipate kumwona. Asante sana. Labda atasema jina lake. Karibu sana.
Kwa kifupi naitwa Selina Mabyangu na naishi Malmo.
Asante sana. Asante, tunashukuru dada yetu. Kwa hiyo tutamkaribisha kwa jina la Yesu tukihesabia 1 2 3. Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi. Tumsalimu 1 2 3.
Jambo ndugu, amani kwako. Asante sana, karibu sana na Mungu akubariki. Ni dada yetu ambaye tulikuwa tukiishi naye katika kambi ya Dzaleka. Nadhani wengi wetu wanamjua. Asante sana. Kwa hiyo tutakwenda kusoma neno la Mungu kwa dakika fupi, maana chakula cha jioni kinakuwa ni kidogo sana. Ni chakula ambacho cha kulala nacho. Tusome katika Mathayo Mtakatifu sura yake ya 7 na mstari wake wa 13 ambao neno letu tutapeleka kwenye jambo ambalo nasema kwamba mlango wa mbinguni ni mdogo. Hilo ndilo neno letu la jioni ya leo. Mlango wa mbinguni ni mdogo, ni mdogo kabisa.
Tunasoma
Utasoma hapo, utafikia hapo kwenye point virgule, hautaendelea hapo point virgule, unasimama hapo
Mathayo 7:13, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
na 13. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Kama vile tumetoka kusema kwamba mlango wa mbinguni ni mdogo. Mlango ni kitu ambacho tunaweka kwenye nyumba, ni kama vile tunaweza kusema ni njia ya kuingia ndani ya nyumba. Unapitia kwenye mlango. Na kama nyumba haina mlango, wanasema kwamba hiyo si nyumba, labda ni kaburi. Lakini nyumba inakuwa na mlango na pia inakuwa na madirisha yake. Na mtu akitaka kuingia ndani ya nyumba ni lazima apitie mlango. Yule ambaye hawezi kupitia kwenye mlango, akipitia kwenye dirisha wanasema ule ni mwizi ule. Mungu aturumie sana. Ule anakuwa ni mwizi ule. Lakini lazima upitie kwenye mlango. Hapa tunasoma ni habari ya Yesu Kristo, anaambia wanafunzi wake. Aliwaambia mambo mengi sana. Maana tukisoma tukianzia Mathayo sura 5 mstari wake wa 5, anawaambia kwa habari ya kuwa heri au kuwa muheri. Na tukisoma katika hii Mathayo sura 6 mstari wake wa kwanza, nasema kwa habari ya kuangalia kwamba wema wenu msifanye machoni pa watu kusudi watu wawaone. Mungu aturumie sana. Na tukikuja katika hii Mathayo sura 6 na mstari wake wa 9, anawaambia kwa habari ya kusali, namna gani watasali, namna gani watakuwa wakisali. Baba yetu uliye mbinguni. Na ukiangalia katika sura 7 na mstari wake wa kwanza, anawaambia kwa habari ya kuhukumu, ya kwamba msihukumu, msihukumiane. Na tukija hapa ambako tumesoma, anawaambia kwa habari ya mlango. Anasema kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Kwa wengine Kiswahili, mlango ulio mdogo. Wandugu, mlango wa mbinguni ni mdogo sana. Hapa tunaona mlango mdogo na pia tunakuwa na njia ndogo vile vile. Kwenda mbinguni tunapitia njia iliyo ndogo. Na kwa kuingia mbinguni tutaingia kwa mlango ulio mdogo. Mungu atusaidie sana. Na wakati mlango unakuwa ni mdogo, ni kusema wakati unakuwa mnene hautaingia. Wakati unakuwa mnene sana hautaingia kwenye mlango ambao unakuwa ni mwembamba au unakuwa mdogo. Au tuseme wakati unakuwa na mizigo mingi hauwezi ukaingia kwenye mlango ulio mdogo. Nakumbuka wakati mmoja pastor alinunua friji yake ambayo ilikuwa ni kubwa sana, na akatamani aingize kwenye mlango, mlango kumbe ulikuwa ni mdogo. Ile friji ikakaa pale nje. Tukafanya namna gani yote kwamba friji ile ingii, lakini haikuwezekana sababu mlango ulikuwa ni mdogo. Tukasema atubomole, haitawezekana, nyumba ya watu.
Lakini kama ilikuwa labda nyumba yetu tungebomola juu ingie. Mungu atusaidie sana. Lakini ni nyumba ya watu, tukasema havitawezekana. Friji ikakuwa pale. Anasema kwamba angalieni au ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba vile vile, inakuwa ni ndogo sana. Ikiwa unatamani kuingia mbinguni na ungali na mambo mengi, ungali na mizigo mingi ambayo unakogota, hautaingia, sababu mlango uko mdogo sana. Ndio maana alisema kwamba aseme njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa, nami nitawapumzisha. Mungu asifiwe sana. Kama unakuwa na mizigo uipunguze ili kwamba uwe mwembamba, uwe centre, ndio utaingia mbinguni. Acha dhambi zako, acha vyote ambavyo unaona kwamba ni faida kwako, ambavyo vinaweza sababisha kwamba usiingie katika huu mlango mdogo, uviache ili kwamba uje kwa Yesu unanyoka huko mwembamba, hauna kitu chochote ambacho kinaweza kikakuzuia. Mungu wetu asifiwe sana. Na tunakuwa na njia ambayo ni nyembamba, ambayo ni Yesu Kristo, ambayo ukisoma katika Yohana sura 14 na mstari wake wa 6 inasema, soma pale
Yohana,
14 na mstari wake wa 6.
tunasoma Yohana 14:16 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema, nami nitamwomba Baba.
Yohana 14:6.
Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Amen.
Amen.
Amen. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yesu ndiye njia ambayo inakuwa ni nyembamba, na vile vile anakuwa ni mlango ambao unakuwa ni mwembamba. Hapa tunaona mlango mwingine kwa 14 ambayo anasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao walio nao ni wachache. Lakini kuna mlango ambao unakuwa ni mpana. Maana ukianzia hapa 14, soma hiyo 13, 7:13 unashuka kidogo. Anzia kwa hiyo 13, Mathayo 7:13.
Tunashuka kwenye Mathayo 7:13 katika jina la Yesu Kristo nasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
13. Kweli.
Amina.
Amen. Aseme kunakuwa mlango ambao unakuwa ni mpana, unakuwa ni mkubwa. Kama vile tunavyoona tukijenga upango tunatia geti kubwa ambayo hata traki inakuja inaingia mle ndani, sababu mlango unakuwa ni mkubwa sana. Aseme na njia inakuwa ni kubwa ambayo watu wengi ndio wanafurahia kutembelea kwa njia hiyo au kuingia kwenye mlango huo ambao unakuwa ni mkubwa, ambao hautawasumbua. Ni kusema kwamba wanajigaragaza, wanaenda jinsi wapendavyo na kuingia jinsi wapendavyo. Wanakuwa na mizigo, wanaingia mara moja kwa huo mlango ambao ni mkubwa, hakuna kizuio chochote, wanaingia. Na kumbe huo mlango utawaingiza katika kupotea. Mungu atuhurumie sana. Ikiwa watu wengi ni wachache kanisani, sababu tunafuata hii njia nyembamba, huu mlango ambao unakuwa mdogo.
Na wale ambao hawapendi kuingia ndio wanapenda mlango ule mkubwa, wao ndio wanatambaraza, wao ndio wanaenda jinsi wapendavyo. Kumbe mlango huo utawaingiza katika kupotea. Kama vile Mezali anasema kwamba kuna njia ambayo inaonekana machoni pa mtu kuwa ni nzuri, kumbe hiyo njia ndio itampoteza. Mungu aturumie sana. Kumbe ndiyo njia hiyo itampoteza. Wandugu sana, na waambia na waomba wandugu zangu, tutamani mlango huu ambao unakuwa mdogo, ambao ni Yesu Kristo. Maana alisema hakuna chochote kinyonge ambacho kitaingia katika uzima wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Hakuna chochote kilicho kinyonge. Ni kusema kama unakuwa na mizigo, kama unakuwa na dhambi, hautaingia kwa huu mlango, kwa hii njia hautaipita, sababu inasonga, inasonga. Mungu atubariki sana na atusaidie katika maisha yetu ya kumfuata Yesu. Tuzingatie huu mlango ulio mdogo, ndio utatufikisha, ndio utatuingiza katika ufalme wa Mungu. Watu wengi ukiwaambia, "E Bwana, acha dhambi, acha njia yako," anakuchukia. Njoo kwa Yesu, haupendi, unapenda ujigaragaze jinsi unavyopenda. Ujigaragaze. Kama vile Yesu amesema, aseme mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, aendelee kudhulumu. Alipana ile favor, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mtakatifu azidi kujitakasa. Mungu atusaidie sana. Sisi ambao tunakuwa hapa tuko watakatifu wa Bwana, tuendelee kujitakasa. Na wale ambao hawapendi kujitakasa waache, siku moja wataambiliwa, ondokeni kwangu siwajui. Na wamekaa siku nyingi katika kanisa, wanaambiliwa ondokeni, kwa sababu walipenda njia kubwa ile ya kujigaragaza. Wanaenda jinsi wapendavyo, wanafanya jinsi wapendavyo. Tumalizie katika Luka Mtakatifu sura 13 na mstari wake wa 24.
Luka,
Luka Mtakatifu 13:24. Tuone.
Tunasoma Luka Mtakatifu 13 na 24.
24
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema,
Amena.
jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Amina.
Amen. Aseme jitahidini kuingia kwa huu mlango ulio mdogo, ulio mwembamba. Aseme maana wengi watataka kuingia lakini wasiweze. Kwa sababu gani? Wanakuja na mizigo, wanakuja na mahereni, wanakuja na mizigo ya mingi. Aseme watataka waingie wasiweze. Mlango uko mdogo, sasa utaingia namna gani? Wakati mmoja, wakati tulikuwa tunavuna mpunga, tulikuwa naweka kiloro cha mpunga kwenye kinga na tunafunga na ingine huku pembeni ambayo tulikuwa nasema mahereni. Sasa unakuja huku na sukuma kinga inayala mpunga yulu na huku mapembeni mahereni. Ukiangalia sasa mwenyewe kuna sukuma ile kinga labda iko na vilo 20, lakini anabeba vilo 100. Ni shida. Ile ilikuwa ni kujiua, tungekufaka. Mlango uko mdogo, ukikuja na gari yako hautaingia. Mlango uko mdogo, utaingia namna gani? Mbinguni, kuingia mbinguni ni kuacha vyote ulivyo navyo. Kama vile Paulo amesema, aseme nalihesabu mambo yote kuwa ni hasara, kuwa ni mavi kwa ajili ya Kristo Yesu. Mungu asifiwe sana.
Wandugu, sisi ambao tunakuwa hapa kanisani tumechagua njia iliyo bora, iliyo nzuri ya kutuingiza kwenye huu mlango mdogo. Tumechagua mlango ulio mzuri wa ndugu. Wale ambao hawajali, wale ambao hawana muda wa kuingia, wanakuwa katika ile njia ya mkubwa, ile njia ya mkubwa, wanafanya jinsi wanavyopenda. Kwa hiyo watapotea, wataingia katika hukumu ya milele. Lakini neno linatuambia kwamba tujitahidi sana kuingia kwa huu mlango ambao unakuwa mwembamba, ambao unakuwa centre. Ase maana wengi watataka sasa waingie na wasiweze. Maana tukikumbuka habari za Nuhu tunasikia kwamba kweli ni historia, lakini hiyo itakuwaka siku moja. Sababu wakati Nuhu aliambia watu mvua itanyesha, watu wakamzihaki. Akasema acha bwana mzee bwana, hivyo ni vyako, umeshazeeka. Wakaanza hata na kumsaidia kupiga msumari kwenye ile mashua. Bwana umesha kuzeeka bwana mzee, kama vile vijana watuambia toka wewe mzee. Utaniambia vitu gani? Baba akikuambia unasema toka mzee. Ushazeeka unajua vitu gani? Acha sisi wa bajeni mbombo tujigaragaze. Unajigaragaza. Siku moja wewe utakugaragaza. Nuhu akaendelea kuambia watu na kujenga na kujenga, wa vijana wakakuya, mafikiri akakuya, akamsaidia akapiga msumari, na wengine wakakuya wakamsaidia. Anawaambia tafadhali wa ndugu, Mungu anasema kwamba mvua itanyesha. Wakasema haiwezekani. Lakini wakati mvua ilipoanza sasa kunyesha, wakaona kwanza mawingu na inafungana. Wakaangalia yule wakasema, kweli labda inaweza kunyesha. Lakini hawakuamini, wakasema baada hiyo mawingu itapita. Mawingu kaendelea kufungana. Ikaendelea kufungana. Kukaanza tu tu tu, wakasema inaweza kuwa ni kweli. Lakini hawakuamini. Kama vile kuna mtu mmoja alisema aseme masikio sio sikia, aseme asikiake hata na ile mgurumo wa mvua. Wanakuambia mvua itanyesha, unasonga tu mbele. Ikaanza kamoya kamoya, buwili, butatu, buine, ikaanguka, ndio watu wakaanza kukimbia sasa. Maisha panda juu, waanza kukimbia. Bwana Nuhu, vile ulikuwa unatuambia kweli vimefika. Tufungulie, tufungulie. Nuhu akawaambia, sio mimi niliyefunga, bali ni Mungu mwenyewe. Mungu atuhurumie sana. Ndivyo itakavyokuwa. Wakati utaanza kukimbia hapa, unakimbia solution. Unaenda Vorumaridi na kuangalia mchungaji. Ashakajiendea zamani. Unaenda kumwangalia Bahati, ashajiendea. Unaenda kuangalia mama Yasini, ashajiendea yake. Ndio vijana watakamata mapantalo, ishaanza poromoka kama vile tunavyoona, wanatembea na mapantalo inafikia humu matako. Wataanza kukimbia. Yo! Nitamuona miti ya wapi? Ashajendea yake. Mama yetu ashajendea yake. Na vyamu ashaenda. Mama hapa ndo nani jina pale? Bazuri ashajendea. Bazuri alikuwa anafanya vizuri ashaenda. Jane ashaenda. Mama Jane ashaenda. Mama Pasa ashaenda. Mama Angel ashaenda. Labda mimi nilibakia. Nilikuwa nahubiri nikabakia. Watakuya kwangu na mimi nitaweza kuwaambia sasa mnakuya wapi? Kuna sinema moja ambayo nimeona hii wakati tumalizie pale, wandugu mtanihurumia. Ilikuwa nasema kwa habari ya kuja kwa Yesu Kristo wakati parapanda italia. Watu walihangaika. Wakati parapanda ilinyakua watu, ndio watu wakakuwa sasa walikuwa wanakimbia. Nasema Maijo, na ulibakia? Sasa wakaanza kuimba kawimbo, haleluya, kama Yesu atakuja na wapeleka juu aliimba kale kawimbo.
Hakuna, ushachelewa. Buhale, haleluya, ame, ame, haleluya. Wakakipiga chini bure. Wamesha kuchelewa. Ndio maana nakuambia kwa wakati huu wa jioni, jitahidi kuingia kwa huu mlango ulio mdogo. Uprofite occasion kanti leta. Mtoto wa Pongo aliambia mama yake, mama yangu, kwa nini macho yako ilikuyaga mnene hivi? Akaambia mtoto, baba, utayaona hii macho kisi ilikuyaga hivi, na utaviona. Mtoto akaambia mama yake, nitaviona wakati gani? Akasema, utaviona wakati batachoma hii msitu, wakati moto utawaka, na utaona kisi macho na utakuya. Wakati walipochoma msitu, moto na waka kwenye msitu, pongo zikaanza kukimbia. Yule pongo kaambia mtoto, unaona sasa nilikuwa nakwambia ndio hivi. Kukimbia macho kutoka. Mungu atusaidie sana. Njoo kwa Yesu, anakuita uingie kwenye huu mlango ulio mdogo, nawe utapata uzima wa milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Eti pongo. Pongo si ndio mbuzi ya mpori eh? Pongo akaiambia kwamba komaa utafanya nini? Utayaona. Haleluya. Siku moja mtu mmoja akaniambia hadisi, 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 hadisi njoo, utamu njoo, uongo fanya nini? Ukolee. Si ndio hivyo? Kaniambia heti mpori mulikuaga huyu pongo au huyu mbuzi wa mpori akaenda kusikilizana na mwenzake tembo, ya kwamba tembo akamfuata pongo akamwambia, ebane, hivi wakati wa chakula unafika na si hatuna chakula, acha tulime tupande mioko ili wakati njaa itakapokuja tutakuwa tulishakuwa na mayani nasi tutaanza kula. Pongo akamwambia, mimi hiyo kazi siwezi kuifanya. Mwenzake tembo akaanza ile kazi akamaliza mpaka mioko ikakomaa, miti ikaanza kung'ang'aa hivi. Ndio sasa pongo akaanza kuona anapigwa na njaa, anapigwa na njaa, akasema tafanya nini? Acha tu niende kuiba. Akaenda iba turi ya kwanza. Turi ya pili alipoenda kuiba, tembo akaenda akafika kwa sungura, akamwambia sungura, niko na mtu mwenye nakuya kunibaiba mshamba yangu, kwa hiyo unitangazie huyu mtu asikuye niibia vyakula vyangu. Sungura akafikisha habari kwa kila mmoja, lakini pongo hakuachia pale, aliendea kuiba, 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 kuiba. Siku moja tembo akaamua kulala ndani ya shamba, na alipolala ndani ya shamba, wakati pongo alipokuja angali anaiba, tembo huyo akamkimbiza, wakakimbizana, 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 wakakimbizana. Walipokimbiza akafika kule, tembo akamkamata pongo akamwambia, kwa sababu wewe hausikiagi, akamkata hii masikio akaitia mchungu, kisha mbembe akasema kwamba maolongoma kiuhungwa mashile mbee meso. Eti masikio ya pongo inakuyaga kusikia baada walishaitia munini mchungu. Sasa usisubirie kuja kusikia baada ulishatiliwa masikio munini mchungu. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa kuja kwa Yesu ndio huu. Kesho isije ikakuwa ya kwamba ningelijua maamuzi niliyoyachumikaga niliyoyachukua haikukuwa sahihi. Muda wa kuja kwa Yesu ndio huu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Haleluya. Huwa ninaipenda kanisa yetu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna habari za kuhimizana kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni.
Maandiko matakatifu yanatuambia tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Lakini watu wengi wanakimbilia nafasi zile ambao wanaambiliwa njoo kwa Yesu utapata baraka, utapata magari, utapata manyumba. Ndiko wanakopenda wakimbilie. Jamani, ikiwa unahitaji manyumba, ikiwa unahitaji magari, formula ni moja ambayo Yesu alituambia tutafute kwanza ufalme wa nini? Wa mbinguni. Ukishaupata ufalme wa mbinguni basi umemaliza. Vingine vyote hivi utazidishiwa. Tena utazidishiwa. Hapana, vingine vitakuja kwa ziada, kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni muda wa matangazo. Karibu kwa matangazo.
Tangazo la kwanza inasema kuhusu namna tutaweza kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya kulipa nyumba hii. Kweli tujitahidi kuwa tunanyosha mikono yetu kwa kumtolea Mungu ili kwamba tuweze kulipa nyumba hii. Nyumba za huku Ulaya ni za shida sana. Kama haulipi nyumba watakufukuza. Na sisi hapa ni sisi wenyewe ambao tunalipa nyumba hii. Na ikiwa wenzetu wa wazungu wanatusaidia kidogo kidogo, wanatusaidia kwa lile ambalo na sisi tunajikaza kidogo. Kama hakuna, watatuambia eba ndugu mnatuchosha. Ni kama vile unaweza kumuoea mtoto wako. Sasa ule mtoto wako angana anakusubiria wewe ndo uemelee bibi yake. Siku moja utamwambia, bwana unanichosha bwana. Ushakuwa na kwako, ushakuwa na mke wako. Anza kujidebulio mwenyewe. Wewe na mke wako mjidebulio. Msitutegemee tena. Ndivyo inavyokuwa. Tusione wazungu watatuchoka. Kwa hiyo tujikaze sana kila wakati, tumtolee ile kidogo kidogo itatusaidia hata kusukuma kidogo, na wanaongezea kidogo tunalipa nyumba. Hakuna vya bure hapa Ulaya hakuna vya bure. Na mzungu hawezi kupatia kitu chake kwa bure bure tu hivi hivi. Kama unakuwa na kitu kidogo ulete hapa, itaongezea kwa ile ingine ambayo watatusaidia na itatusaidia vile vile. Tumtolee Bwana kwa furaha aliyenipa yeye namrudishia. Yeye Bwana kwa furaha aliyenipa yeye namrudishia. Tumtolee Bwana kwa furaha aliyenipa yeye namrudishia.
Namtolea
Bwana kwa furaha aliyenipa yeye namrudishia. Tumtolee Bwana kwa furaha aliyenipa yeye namrudishia.
Namtolea
Bwana kwa furaha aliyenipa yeye namrudishia. Asante sana, tuombee sadaka hii. Bariki sadaka hii Bwana, bariki watumishi wako ambao wamekwenda kuitoa mahali ambapo pametoka pamepungua, wazidishie. Na sisi ambao tukupata Bwana, tujalie siku nyingine tupate kukutolea, na zaidi ya yote tubarikie tupate kupata Bwana. Asante Yesu, sababu sadaka hii mahali ambapo itafanya kazi yako patabarikiwa. Mungu tubariki hata mioyo yetu iwe sadaka zaidi katika maisha yetu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tangazo la pili inasema kwa maombi yetu ambayo tutakuwa tukiyafanya. Tunashukuru kwa wale ambao waliokuwa kwenye maombi ya siku ya tano. Sijui kama wamesikia matangazo kwa wale ambao hawakukuwa, labda walikuwa katika shughuli mbalimbali na vizuio mbalimbali. Lakini tunashukuru kwa wale ambao waliohudhuria maombi ambayo tulikuwa nayo ya kuanza saa 12 hadi saa 1. Na Wakati tutakuwa tukiwa na maombi, kunakuwa na linki ambayo inakuwa katika grupu ya kanisa. Kuna linki ambayo inaonekana na mstari wa blue. Unapiga pale kisha inakuya inakuambia ujoin, unajoin kisha unaingia mara moja. Kama ile tunafanyaga Zoom ya masomo. Ndio vile kwa siku nyingine nadhani maombi hayo tutayafanya kwa wiki ambayo inayokuja, wiki kesho, sababu hii wiki tutakuwa na nyingine maombi ya tariki 29. Tutaanza tariki 28 hadi 29, siku moja bila kunywa wala kukula. Tutaanza jioni tariki 28 hata jioni ya tariki 29. Kusema kwa hii Ijumaa ambayo iko kesho, ambayo itaanza kesho. Tariki 28 itakuwa siku gani? Wale ambao wanao kalenda.
Siku ya pili.
Itakuwa siku ya pili. Itakuwa siku ya pili. Kama utaenda kwa masomo uende bila kunywa maji. Lakini utaenda na kunywa maji sababu itaanza jioni. Itaanza jioni, unaweza kunywa maji kisha fika saa 12 usikule tena. Unaingia kwenye kifungo hadi siku ya tatu ndio utaenda tena kwa masomo na njala mpaka magharibi. Kujitahidi kabisa. Tujikaze tufanye hayo maombi. Tujikaze. Tujikaze tufanye hayo maombi, na wakati tutafungua utakwenda kufungulia kule kwa kanisa ya wazungu, utakuja huko na njala unakuja kufungulia kule kwa wazungu kule. Kule ku Bethlehem.
Hakutakuwa kufungula na bugali.
Hakutakuwa bugali. Itakuwa ni chai na vingine bizari,
Pizza, mikate kwa wingi.
Sawa kabisa. Maombi yetu ya online itakuwa ingine Jumaa, sababu tutakuwa tunapitisha Jumaa moja katikati ya kufuata ndio tunafanya. Tunakuwa na ingine tangazo ya ibada ya Krismasi ambayo itakuwa kwa huu mwezi wa 12 tariki 24. 24 itakuwa siku ya Jumapili. 24 itakuwa Jumapili na tutaifanyia kwenye kanisa ya wazungu, hatutakuwa hapa. Itaanza na saa 9 kamili. Na kisha siku ya kwanza sasa asubuhi hadi magharibi hatutakuwa na ibada yoyote. Utaenda huko unajigaragaza huko na huko.
Amen.
Utajigaragaza, unasalimia wandugu wote.
Naenda Skanseni.
Naenda Skansulu, unaenda wapi? Unajigaragaza. Na kisha kwenye tariki ya 30 ambayo tunakimbilia mwisho wa mwaka, tutakuwa tena kule kwa wazungu na saa 9 kamili. 31 tafadhali. 31 tutakuwa kwa wazungu. Na kisha tariki 1 itakuwa siku ya kwanza ndio inakuwa vonane. Tunajigaragaza tena. Tunajigaragaza. Hakutakuwa na ibada yoyote. Upendo uende kwenye utaenda, hakuna shida. Ndivyo tutakavyofanya kwa mwezi wa 12. Hizi ibada mbili zitakuwa kwenye wazungu, hatutakuwa hapa. Na pia tunakumbusha kwa wale ambao watakao kwenda kubatizwa, maana tunakuwa na watu kama vile 5 ambao watabatizwa. Tutakuwa na watu kama vile 5 au 6, 7, na hao tutawabatiza katika mwezi huu wa 12. Na tariki ya kufanya mafundisho tutawaambia siku ambayo tutaanza mafundisho, na hayo mafundisho itakuwa online. Na kama uko na kitu au uko na shida ambayo utakuwa uko nayo, utatuambia unisaidie hivi, unisaidie hivi, na itakuwa yenye kupendeza. Hayo ndiyo matangazo yetu ambayo tunakuwa nayo, na pastor tunamkaribisha kukazia mengine kwa karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Watakaobatizwa tutawaomba tu wabaki Ikiwa jina lako haujalipeleka, basi tutakutanana mwisho baada ya ibada hii, tutabaki sote ili tupange, kwa maana tutaanza na kabla ya mafundisho hii wiki tutaangalia, tutatengeneza kukutanana na kila mmoja kipekee, ili inaweza kuwa online, inaweza kuwa tunaweza fika kwako ili tuongee na kila mmoja atakayebatiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kisha baadaye ndipo tutaunganisha, tutaweka siku za mafundisho. Na muda wa kubatiziwa ni mwaka huu. Kuna baki tu ni siku chache. Tunasubiria programu kutoka kwenye wakuu wetu huko kwa ajili ya kubuku kisima cha Patmos ambacho kiko kwenye kanisa la City Shirka, ndio kanisa ya Stockholm. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao washagawahi kubatizwa kule, ni nafasi nzuri ya kubatiziwa. Kwa hiyo kama hujabatiziwa, piga hatua ya kubatiziwa juu ubatiziwe, nafasi nzuri. Usisubirie ukaenda jikuta tunaenda kukutia kwenye maji mto kule. Haleluya. Kwa hiyo ndio hivyo, watabaki. Kadri wenzetu wazungu, katika tabia ya wazungu wana tabia ya kuwa ile wanaita Thanksgiving au wakati wa kumshukuru Mungu. Wakati wa kumshukuru Mungu unakuwaga ni ibada ya kwanza ya mwezi wa 12. Ile ibada ya kwanza ya mwezi wa 12 wazungu wao wanatumikisha kama vile Thanksgiving. Na katika Thanksgiving au muda wa kumshukuru Mungu au kumshukuru Mungu kwa kutoa kitu cha shukrani, kutoa kitu cha shukrani. Huwa wamoja wanatoa vitu, wanasaidia watu wengine, wanasaidia wajirani, wanasaidia hivyo hivyo, na wengine wanatoa. Kwa sababu hiyo mwaka huu kuna utofauti. Kanisa la Grace Church, kanisa letu kwa ujumla, mwaka huu wameweka tarehe 3 itakuwa ni ibada la utoaji, na wameweka kwa njia hii. Utoaji wa kwanza utakuwa ni kutafuta watu ambao wenye kuguswa mioyo. Kutakuwa na makaratasi ya kusaini ambapo unasema ya kwamba unasaini ya kwamba kila mwezi utakuwa na kiwango kile ambacho utakachokuwa unatoa kwa Mungu kuanzia mwaka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ili kila mwisho wa mwezi unakuwa tu unatuma hiyo pesa yako kukanisa, unakuwa unatuma kukanisa. Ikiwa utaandika utakuwa kila mwezi 200, ikiwa utatia kila mwezi utakuwa unatoa 500, ikiwa utaandika kila mwezi utakuwa unatoa 1000, kama ni 100 utaandika kwenye hiyo karatasi na hakikisha unatimiza kile ambacho umesema utakuwa unafanya. Kwa hiyo hiyo tarehe 3 ndio kutakuwa hiyo makaratasi, tutakuwa tuko na fili hapa, ni dimashi inayokuja. Kwa hiyo itakuwa vizuri ikiwa umeshapiga moyo wako konde ya kwamba mwaka kesho unapenda umjaribu Mungu kwa njia ya utoaji na ujikaze kuwa mwaminifu kwa utoaji, utaona lile Mungu atakalo kukutendea. Haleluya. Na pia baada ya hapo kuna account ambayo itafunguliwa. Kuna account itakayofunguliwa na ni account ya kuwekeza. Ukipata kidogo unaweka ndani ya account ile ambazo ni pesa za majenzi. Tunatafuta tuanze majengo, tunatafuta tuanze kukusanya. Hatujui ni pesa ngapi zinazohitajika, lakini haziko chini ya milioni 200,000. Hiyo Kiswahili nimesema vizuri? Milioni 200,000. 200,000 za milioni. 200 million kroner. Hiyo ndizo pesa ambazo tunazohitaji kwa kusema tuwe na sisi na kanisa letu. Na tuna imani ya kwamba sote kwa pamoja tutafanya nini? Tutazifikisha. Haleluya. Kuliko kusema kila mwezi, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Sisi tu hapa kwa hii dimashi hii hivi tu, hii dimashi yenyewe tuko hapa 2400 ndio imeanguka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ama saa yenyewe tuko nayo tu hapa 2400 imeanguka. Sasa utapiga kumwezi tunaingia mara 4. Maana yake ni 9,000 na vitu kumwezi. Kwa hiyo Hakuna iliyo ndogo. Ndio maana mtumishi wa Mungu amesema tujikaze na kutoa. Ile kidogo, ikiwa 20 kroner inasaidia, ikiwa 100 kroner itapiga hatua, ikiwa ni 1000 itapiga hatua, ikiwa ni 500 itatupiga hatua. Endelea kuwa unamkumbuka Mungu ili tuendelee kumwabudu Mungu mahali hapa. Haleluya. Mahali hapa kama desturi hapa huwa hawazimi hii nafasi wiki musama pamoja na wiki zile za mafete. Kwa sababu hiyo ibada yetu ya mwisho hapa itakuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 12. Ndio tutakuwa kuanzia tarehe 17 mwezi 12 ndio tutaingilia hapa ya mwisho, kisha tunaenda ku Bethlehemu. Ibada zingine zote tunakuja kukutanana kurudi tena mahali hapa Januari. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja tena kukutanana hapa Januari. Kwa hiyo tunaanza kutaarifu watoto wa kanisa la Neema ili usije jikuta unakuja huko pali ya kwenda ku Bethlehem. Na tunapoenda ku Bethlehem, masaa yetu ya kuingilia itakuwa kama vile yamebadilika, tutaanza ingia na Kenzer. Kwa hiyo itakuwa vizuri kwa hizi ibada tutakazokuwa kule Bethlehem pale Odenplan. Please, please, mtoto wa kanisa la Neema, pasingilikuwa hata mmoja wa kukosa pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ya kwamba hayo ndiyo matangazo. Na tangazo la kusalia, tuna Mkristo mwenzetu ambaye ajui ni wapi alipoangushia pochi yake. Yawezekana aliangushia hapa kanisani Jumapili iliyopita, wewe ukawa umeiokota mahali popote pale. Kila mtoto wa kanisa la Neema utakayenisikia, ikiwa aliangusha hapa wewe ukaiokota, basi tufikishie hiyo habari. Utufikishie habari ya kusema wewe ndio uliokota ile pochi, na ndani ya ile pochi mlikuwa tu vitu vingi ambazo mnajua wanawake wa kwetu Afrika huwa wanaweka makobi, huwa wanaweka vifaranga mupochi. Kwa hiyo mlipotea pia pamoja na pesa. Hatupendi watoto wa Mungu tuitwe kuwa wezi. Unaweza kuwa pengine kwa sababu uliona haukupata habari ya nani aliangusha ukaitumia, hakuna makosa. Unaweza ukaja ukatuambia kwa kanisa kwamba ile pochi ipo na nishaitumia, zile zenye zilikuwa ndani, kanisa itajua utaratibu gani ambayo inaweza ikafanya. Kikubwa ni kwamba tuonekane kwamba kama aliangushia kanisani imerudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa hole hole wako ikiwa uliogota hapa kanisani ukashindwa kurudisha, ndio itakuwa tatizo. Nadhani hapo tumefika, ndio mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Nani? Mama Sina alipotezaka SL Kuti. Ikiwa ulilogota SL Kuti, basi fikishe. Unaweza kuwa ulishaigongesha ama wewe uirudishe. Ilikuwa ya kuisha tarehe ngapi? Kuna bakia tu siku mbili ishe.
Ilikuwa fedha ile ya watoto wa masomo. Yako haishake, lakini alipeleka tu ingine wakambadilishia, wakatosha zile franka zilikuwa mle wakamrudishia.
Basi ile kadi ilishafungwa hivi. Kwa hiyo wewe ujikaze tu, chenye utafaidika tu nacho ni uanze itumikisha uende tia sasa naweza kwako mwenyewe. Mwa ile kadi juu kama utiza kwako haitafanya nini? Haitatumika. Na umshukuru Mungu maana walifunga, kwa sababu kama ingelikuwa mwenye aliogota akaitumikisha akakutanana na vile vidudu akafikiria ya kwamba iko na kadi, ndo angelijua bazimu ya vile vidudu vya mtreni. Bwana Yesu asifiwe. Basi acha tusimame kwa ajili ya kufunga ibada yetu ya siku ya leo. Tusimame kanisa nzima. Tumwombe Mama Angel atufungie ibada yetu kwa maombi. Karibu.
Mungu Baba, tunakushukuru mfalme wa vita, tunasema asante na shukrani kwa wako. Tumeshukuru kwa maana umeanza pamoja na sisi na umemaliza pamoja nasi, na tunataka tawanyika, kila mmoja anataka tawanyika, utawanyike na kila mmoja Mungu. Tunasema asante kwa yote.
Kwa yote umetenda ndani ya kanisa yako. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Utulinde Mungu, tujalie neema na baraka, ili tunataka tuende na amani yako na tufike tena na amani yako. Tunaendelea kukushukuru na kukushukuru wewe kwa makuu na maajabu unaendelea kutenda kwa ajili yetu. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa, maana wewe unastahili, tena wewe unaendelea kwa ajili yetu. Asante Mungu kwa yote unaendelea kututendea na kwa yote unaendelea kutufanyizia hapa Siberia. Jina lako libarikiwe na jina lako lipewe sifa. Utawanyike na kila mmoja. Asante kwa maana utatufikia, utaonekana ndani ya kuondoka kwetu, ili tuone mkono wako na rehema zako. Kupitia ile jina la Yesu Mwokozi nashukuru Bwana. Amen.
Amen. Tusalimiane, twende na amani ya Bwana.